Jasinta ambaye anadaiwa kuwa mpenzi mpya wa Diamond Platnumz amenyosha maelezo na kutoa ukweli wote juu ya vitisho ambavyo anakuwa anavipokea kwa wake wenza. Sasa mchongo ni kwamba Jasinta ametoa maelezo kuhusiana na kile ambacho kimetokea baada ya kupokea ujumbe ama baada ya kupokea vitisho kwa wake wenzake kwenye DM yake. Sasa mambo yakawa ni mengi pale ambapo inasemekana kwamba vitisho ni vingi kinoma noma pale ambapo alionekana Jasinta kuposti picha ya Diamond Platnumz kupitia IG yake. Sasa mambo yakawa ni mengi kinoma noma, vitisho vikazidi na mpaka sasa hivi wakurungu wengi sana wanajiuliza maswali mengi sana. Je, Jasinta atakuwa amepokea vitisho kutoka kwa nani? Na watu wakahusisha kuhusiana na hiyo issue, labda atakuwa ametishiwa na Zari ama ametishiwa na Tanasha Donna ama atakuwa ametishiwa na Hamisa Mobetto. Sasa watu wengi sana wameweka katika listi ya hao watu watatu ambao labda inawezekana kwamba hawa ndio ambao walikuwa wamemtisha Jasinta. Sasa mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma. Na nikusanue tu kuhusiana na Jasinta. Jasinta ni miongoni mwa wasichana ambao ni video vixen ambaye anafanya vizuri kinoma noma. Sasa mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma pale ambapo Jasinta aliposti picha ya Diamond Platnumz kupitia IG yake. Mambo ni mengi, mambo ni moto, kumewaka, kimenuka kinoma noma. Asante sana kama unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa, ni KIM Media, hakikisha una subscribe na like na kucomment. Always hii ndio simu yako pekee kabisa ambayo tunakusogezea matukio yote hot ambayo anafanya vizuri kinoma noma kupitia pande zote zile. Always tunahakikisha kwamba tunapita katika chochoro zote za nchi ya Tanzania kukumilikisha kile ambacho wewe unakuwa unakistahili kwa muda sahihi, pia kwa wakati sahihi. Kwa hiyo mchongo ni easy kinoma noma. Hakikisha umesubscribe, unakuwa kwanza kabisa, alafu unakuwa ni nzuri tamsafi OG. Lakini kumbuka kwamba hakikisha una share hii video kwa washikaji zako pia na wao waweze kuenjoy kile ambacho unakitazama. Share link mwanangu, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Huo ndio upendo. Sasa unaweza kushow love kwa KIM Media kwa kuweza ku share kwa shiji zako, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Nyuma kipaza naitwa Othman Rogers. Asante sana kwa kuchagua KIM Media na karibu sana. Bana, story nyingi nyingi kinoma noma kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii baada ya kujitokeza mrembo ambaye anajulikana kwa jina la Jasinta Makwabe. Huyu mrembo bwana ana issue nyingi sana ambazo anazifanya, lakini issue ambayo inaonekana kwamba ni common kwake ni issue ya yeye kuwa video vixen, na mambo yalikuwa ni mengi pale ambapo alionekana kwamba anamsifia sana Diamond Platnumz, na wakulungu akajiuliza maswali mengi sana. Je, huyu mrembo kuna nini ambacho nakitafuta? Ama kati ya Jasinta pamoja na Diamond Platnumz kuna nini kati yao? Sasa washikaji wakapata majibu kusema kwamba huyu ni miongoni mwa wasichana ambao waliweza kupata bahati ama waliweza kupata nafasi ya kudate na Diamond Platnumz. Sasa stories zikawa ni nyingi pale ambapo bidada huyu inaonekana kabisa labda amebwagwa, alafu bado anang'ang'ania kile ambacho kinaendelea, yanazungumzia bado anang'ang'ania kuwa na Diamond Platnumz. Sasa mambo yakawa ni mengi kina mwanaume, lakini mrembo huyu aliweza kutujuza na kusema kwamba kitu ambacho kilisababisha labda yeye kutokuwa tena na Diamond Platnumz, kusema kwamba kuna watu walimwambia kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye mwenye image mbaya kinoma noma hapa Bongo, na ni mtu ambaye mwenye skendo skendo nyingi sana. Kwa hiyo endapo labda mrembo Jasinta atadate na Diamond Platnumz ama ataendelea naye katika mahusiano ya kimapenzi, basi ni rahisi sana kwa mrembo Jasinta kuharibu image yake. Kwa hiyo kutokana na Jasinta, yeye anasema kwamba hakuhitaji kuharibu image yake, basi ndio maana akaamua sasa kuachana na Diamond Platnumz naye akaendelea na mishe zake. Lakini anasema kwamba vitisho vimekuwa ni vingi kinoma noma, na washikaji wengi sana wanamwambia kwamba Diamond Platnumz ana tabia mbaya na issue zingine kama hivyo. Lakini pale ambapo Jasinta aliwahi kuposti picha Diamond Platnumz kupitia Instagram page yake ama IG yake, matusi alikuwa ni mengi kinoma noma, kila mtu alikuwa amemtukana. Sasa miongoni mwa watu ambao walihusika kumtukana, anasema kwamba ni miongoni mwa watu ambao walionekana kwamba waliwahi kudate na Diamond Platnumz. Sasa hapo ndipo ambapo mbanga zikatokea kusema kwamba labda warembo ambao waliwahi kudate na Diamond Platnumz, tukimzungumzia Zari the Boss Lady, lakini pia tukimzungumzia Tanasha Donna, tukimzungumzia pia Hamisa Mobetto, ni watu ambao wanaonekana kama kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna sio waongeaji sana. Labda Zari labda ndo alimtukana, na kama kwenye issue ya kumtukana sijajua ni nini ambacho kinaendelea sasa, lakini mambo yamekuwa ni mengi kidogo noma kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo hii issue inaendelea kati ya Jasinta pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia nikwambie kwamba hii issue ya Jasinta imezidi mipaka, na amesema kwamba watu wanajiona kuwa ni wakwao na wengine hawana haki ya kumposti. Kwa hiyo hapa alikuwa anazungumza kuhusiana na ile issue ya kwake yeye kutukanwa na warembo hao ambao waliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, na akasema kwamba wao wanajiona kwamba wao ndio wenye haki ya kumposti Diamond Platnumz na sio yeye. Na yeye akasema kwamba yeye alichokifanya sio kitu kibaya, kwa sababu ni mtu ambaye anamkubali kinoma noma na ni mtu ambaye labda yuko naye katika mahusiano ya kimapenzi.
Kwa story nyingi sana, lakini pia nikukumbushe kwamba huku Bongo kuna mrembo mzuri kabisa ambaye skendo zilikuwa ni nyingi sana pale ambapo alionekana yuko na Diamond Platnumz, na si mwingine ni Mimi Mars, ambapo kuna story ilimhusisha kusema kwamba yeye alikuwa na date na Diamond Platnumz pale ambapo video zilisambaa zikimuonyesha yuko na Diamond Platnumz, hususan walikuwa katika sehemu ya kuogelea. Sasa skendo zikawa ni nyingi kinoma noma pale ambapo alionekana Mimi Mars, lakini mwisho wa siku Mimi Mars alinyosha maelezo na kusema kwamba yeye hana mahusiano yoyote ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Kutokana na zile video bana, stories zilikuwa ni nyingi, watu wakawa wanaandika vitu vingi sana, matusi yakawa ni mengi kwa Mimi Mars, wakawa wanamwambia kama ni mwanamke fulani hivi ambaye hajielewi design fulani hivi. Na mwisho wa siku pia watu walimpa ushauri Vanessa Mdee kusema kwamba amshauri mdogo wake Mimi Mars kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi huyu bidada hatapotea, kwa sababu watu wanaamini kwamba Diamond ni mtu fulani hivi playboy na nini na nini, lakini mwisho wa siku tukaona kabisa ile issue ikaja ikazima. Sasa sijajua labda maneno ambayo alikuwa anapokea Jacinta ndo maneno ambayo labda alikuwa anapokea Mimi Mars ambayo yamewakatisha tamaa kudate tena na Diamond Platnumz. Sasa stories zimekuwa ni nyingi kina mwanaume kuhusiana na hii issue ya Jacinta kutukanwa na wanawake wa Diamond Platnumz, na mwisho wa siku inawezekana kwamba kukana ukweli kati ya hiki ambacho alikizungumza Jacinta kutokana na matusi ambayo labda alitokana na wake wenzake, kwa sababu mara nyingi sana hawa wanawake huwaga na wivu kinoma noma, na mara nyingi sana wanawake wa Diamond Platnumz hata kama wameachana na Diamond bado wanakuwa na wivu kwa Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho kinaendelea. Sasa mwisho wa siku unaweza ukajikuta labda mtu ambaye ameanzisha mahusiano na Diamond Platnumz akatukana ama akapokea vitisho vingi sana kutokana na tu namna ambavyo wanawake hao wanazidi kuwa na wivu. Asante sana kwa kuichagua Naitwa Kim Media. Hakikisha umesubscribe na like na comment kupitia Kim Media, na kukumbusha kwamba hii ndio chimbo lako pekee kabisa hapa tunakusogezea zile update zote kali, afu inakuwa ni nzuri, tamu, safi, OG hot kinoma noma. Katika mwaka 2020 moko tunahakikisha kwamba napita katika chochoro zote za nchi ya Tanzania kukuletea kile ambacho unakuwa unastahili mpaka chumbani kwako, mpaka sebleni kwako. Na kama hujabahatika kupata mastori makali, basi tulia hapo hapo, kwa sababu sisi tunakuletea, tunajua kile ambacho unakihitaji kwa muda sahihi pia na kwa wakati sahihi. Asante sana kwa kuichagua. Mimi naitwa Otman Rogers. Asante na kwa heri kwa sasa.